بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مقدمة الشارح. قال: الحمد لله رب العالمين، نحمده جل وعلا على نعمه، ونشكره ونثني عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. قال: فإن كتاب نور البصائر والألباب في أحكام العبادات والمعاملات والحقوق والآداب للشيخ عبد الرحمن بن سعدي من الكتب المختصرة الواضحة المشتملة على أغلب الأحكام الشرعية. Kitabu hiki نور البصائر والألباب في أحكام العبادات والمعاملات والحقوق والآداب، kitabu hiki ni cha Sheikh Abdulrahman ibn Saidi, ni katika vitabu vilivyofupishwa vilivyo wazi, vinavyokusanya ala aghlabi al-ahkam ash-shar'iyya, yani zile hukumu za kisheria zile ambazo zinatumika sana, aghlabi al-ahkam ash-shar'iyya. Walidhalika ru'ya an yakuna ad-darsu fi hadhihi sana fi sharhi hadha al-kitab. Nasema kwa hiyo imeonelewa kuwa darsa katika mwaka huu ni kusherehesha kitabu hiki, mulahadhatan lihali alhadirin alladhina yahdhuruna ma'ana fi hadhihi sana, kwa kuangalia hali za wale wenye kuhudhuria wanaohudhuria na sisi katika mwaka huu. Walam yahdhuru ma'ana fil aami almadhi, hawakuhudhuria na sisi mwaka uliopita. Wa muallifuhu, mtungaji wa kitabu hiki Sheikh Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullah, min ulamai sharia alladhina imtazu biadadin min al-umur. Huyu ni katika maulamaa wa sheria ambao wamepata sifa kwa idadi ya mambo kadhaa yafuatayo. Minha annahu rahimahullah kana harisan ala al-ijtihad wattiba'i ad-dalil fi al-masail allati yaktubu anha. Huyu alikuwa ni mwenye kufanya pupa, kujitahidi na kufuata dalili katika masala ambayo anayaandika. Katika masala ambayo anayaandika anatoa dalili yake. Wattiba'u dalili maziyatun adhima min almazaya allati yanbaghi al-i'tina'u walihtimamu biha. Kufuata dalili ni katika sifa kubwa katika sifa ambazo inatakiwa kuzitilia umuhimu. Wa minha, pia katika mambo ambayo imtaza biha suhulatu alfadhihi, ni wepesi wa matamshi yake. Faman yaqra'u kitabati sheikh yajiduha wadhiha, anayesoma vitabu vya shekhe anavikuta kwamba viko wazi. Laisa fiha ghumudhun wala iltibas, havina ghumudh undani wala kujificha wala havina matatizo yoyote. Thumma min mumayyazati kitabati sheikh, kisha katika sifa za maandishi ya huyu shekhe Sheikh Saidi, annahu ya'tani bililtifati ila maqasidi sharia, yeye anatilia umuhimu kuangalia makusudio ya sheria. Wayabni al-ahkama binaan ala hadhihi al-maqasid, na anajengea hukumu kwa kuzingatia makusudio hayo ya kisheria. Wa hadha alkitabu Nuru al-Basair wal Albab qad ishtamala ala aghlab al-abwab al-fiqhiyya, kimekusanya kitabu hiki aghlabu ya milango ya fiqh. Wa fihi aidan fusulun mutaalliqatun bilhuquq, pia Katika kitabu hiki kuna fusul zinazohusiana na huquq, sawaun kana ma yataallaqu bihuquqi llahi azza wa jalla au huquqi lkhalqi, ni sawa zinahusiana na haki za Allah azza wa jalla au haki za watu. Kitabu Tahara. Qawluhu alhamdulillah, yani anna alwasfa aljamila alladhi la ya'tarihi naqsun thabitun lillahi azza wa jalla, sifa nzuri ambazo hazina upungufu, hazizukiwi na upungufu wowote, sifa hizo ni zenye kumthibitikia Allah azza wa jalla. Qawluhu wa usalli wa usallimu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi, as-salatu ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, almuradu biha athanau alayhi sallallahu alayhi wasallam. Maksudio ya salatu ala nabii ni kumsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qawluhu amma ba'd, hadha kitabun mukhtasarun fil ahkami wal fiqhi wal adab. Hiki ni kitabu kilichofupishwa katika kuweka wazi hukmu na fiqhi katika adab, yani annahu qad ishtamala al-ahkama wal adab. Kitabu hiki kimekusanya hukmu na adab. Qawluhu wadhihu al-alfadhi wal maani, kitabu chenyewe matamshi yake yako wazi na maana yake yako wazi. Khasun fil masail allati yahtaju ilaiha kullu ahad, kitabu hiki kinahusu masala ambayo anayahitajia kila mmoja. Yaqulu sharih wasafa almuallifu alkitaba bianna alfadhahu wadiha, muallif amekisifu kitabu hiki kwamba matamshi yake yako wazi, wa annahu mustamilun ala almaani alfiqhiyya allati yahtaju ilaiha kullu ahad, na kwamba kitabu hiki kimekusanya maana ya fiqhi anayoyahitajia kila mmoja. Fahadha alkitabu la yahtamu bilmasaili nadirati alwuqu, kitabu hiki hakitilii umuhimu yale masala ambayo ni machache kutokea kwake. Wa innama ihtimamuhu bilmasaili allati yakthuru wuquha liaghlabi nnas, isipokuwa kitabu hiki kinatilia umuhimu yale masala ambayo ni wingi kutokea kwake kwa watu wengi. Qawluhu muktasiran fihi ala alqawli sahih, hali ya kufupisha kauli iliyo sahihi. Bayana almuallif manhajahu fi alkitabi biannahu yaktasiru ala alqawli sahih, muallif ameweka wazi manhaji yake katika kitabu hiki kwamba anafupisha kauli iliyo sahihi tu. Walmuradu bilqawli sahih alqawlu almabniyu ala alkitabi wassunna, kauli iliyojengewa kwa kitabu Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walladhi yara almuallifu rujhanahu ala ghairihi min alaqwal, na ile kauli ambayo mtungaji wa kitabu ameiona kwamba ina nguvu kuliko kauli nyingine, anaziwacha zile kauli nyingine, khilafu za maulama, anabainisha ile kauli ambayo kwake ina nguvu ndiyo aliyoielezea na kuiweka katika kitabu hiki. Qauluhu munabbihan ala maakhadhihi, hali ya kutoa tambih na hali ya kuelezea alipochukua hiyo dalili. Wa huwa dalilu min alkitabi wassunna, ni dalili kutoka katika kitabu na sunna. Lianna ma ada alkitaba wassunna min aladilla fahuwa tabi'un lahuma, isiyokuwa kitabu na sunna katika dalili ni kwamba vyote vinafuatia kitabu na sunna. Dalili nyingine qiyas, aqwal za maulama, zote hizi zinafuatia kitabu na sunna. Qawluhu rajiyan min Allahi tashilahu, Hali ya kumtarajia Allah kumsahilishia. Qul fi akhir muqaddimatihi tadarraa baina yaday Allahi azza wa jalla bi an yusahila hadha alkitab. Mwisho wa mukaddima wake muallif amenyenyekea mbele ya Allah azza wa jalla amsahilishie kitabu hiki, liyakuna sahlan ala muallifihi liyukmilahu wa sahlan ala qari'ihi liyantafia bihi, ili kiwe kitabu hiki ni sahal, chepesi kwa mtungaji wake akikamilishe, na kiwe chepesi kwa msomaji ili apate manufaa kwa kitabu hiki. Qauluhu wa nafa'ahu, yani anna almuallifa yatlubu min rabbih jalla wa ala an yakuna hadha alkitabu nafi'a yantafi'u bihi almuallifu 'inda rabbih wa yastafidu minhu kullu man qara'ahu. Qauluhu wa nafa'ahu, anakusudia muallif anamtaka Mola wake jalla fi ula iwe kitabu hiki ni chenye manufaa, anufaike nacho mtungaji inda rabbihi, kwa Mola wake, na apate faida kwa kitabu hiki kila mwenye kukisoma. Qauluhu wa barakatahu, albaraka hiya ziyada wan-nama, albaraka hiya ziyada wan-nama, aziyada wan-nama maana wahid, kuzidi. Wala'allahu yuridu barakatal ilmi, na baraka za ilmu. Wa naf'ahu wa barakatahu, yani baraka za ilmu. Wazi? Qawluhu kitabu at-tahara, almuradu bilkitab majmu'u al-masail, ni jumla ya masala atakayoelezea ndiyo kitabu. Kitabu at-tahara, almuradu bilkitab majmu'u al-masail, ni jumla ya yale masala atakayoyaelezea katika kitabu hiki. Wat-taharatu yuradu biha rafu al-ahdathi wa izalatu an-najasat. Tahara hukusudiwa kwa tahara kuondosha hadath na kuondosha najsi. Walmuradu bilhadath alwasfu alladhi yaqumu bilbadan bisababi amalin min al-a'mal, ni sifa inayokuwa katika mwili kwa sababu ya kitendo katika vitendo. Fahamu, ndiyo hadath. Aidha mtu udhu umechanguka ndio ana hadathi ndogo, au ana janaba ambao ni hadathi kubwa, au hedhi au nifas. Ndio alwasfu alladhi yaqumu bilbadan bisababi amalin min al-a'mal, ni sifa inayokuwa katika mwili kwa sababu ya kitendo katika vitendo fulani. Wa amma najasa fahiya wasfun hissiyun, najsi ni sifa ya dhahir, yakunu ala albadan, inayokuwa juu ya mwili, au albuqa au mahali au thiyab au nguo. Qala awwalu babin dhakarahu fi hadha alkitab huwa babu ma yutatahharu bihi, mlango wa kitu ambacho hutaharishiwa, yani alumuru allati tahsulu taharatu biha, yale mambo ambayo tahara hupatikana kwa mambo hayo, au vitu ambavyo tahara hupatikana kwa vitu hivyo. Waqad qassamaha almuallifu ila qismain, na muallif amevigawanya kwenye sehemu mbili. Alawalu almiyahu wathani at-turabu, maji na mchanga. Hivi ndio ambavyo yutataharu bihima, mtu ajitaharisha kwa maji au kwa mchanga. Fadhakara alqisma alawwala biqawlihi an'ama Allahu ala ibadihi bitaharati alma, Allah amewaneemesha waja wake kwa tahara ya maji. Fihi tadhkirun bianna almaa ni'matun min Allahi jalla wa ala, hapa kuna kuwakumbusha watu kwamba maji ni neema katika neema za Allah mtukufu. Neema za Allah ni nyingi, katika neema zake ni maji. Qala ta'ala Wa anzalna minas samai ma'an tahura, tumeteremsha kutoka mbinguni mawinguni maji yenye kutwaharisha. Famtanna Allahu ala ibadihi bihadhihi ni'ma, Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha waja wake kwa neema hii. Neema gani Abdul Razak? Neema gani? Ma, neema ya maji. Waqala subhanahu wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja, tumeteremsha kutoka mawinguni maji mengi. Idhan almau min ni'ami llahi subhanahu wa ta'ala ala ibadihi. Kwa hiyo maji ni katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhu wa huwa al-aslu, wa huwa al-aslu, al-dhamir wa huwa yaudu ila al-ma, wa huwa al-aslu, hayo maji ndiyo asli. Yani anna al-asla fil miyahi huwa at-tahara, asli katika maji ndiyo tahara. Walmuradu biqawaidi al-asli ma la yujadu fihi dalilun yadullu ala taharatin au najasa. Makusudio ya qawaidi al-asli, misingi ya asli, ni kile kitu ambacho la yujadu fihi dalilun yadullu ala tahara au najasa, haipatikani dalili inayofahamisha kuwa ni tahara au najisi. Fa innal miyaha ala arba'ati anwa, maji yako sampuli nne. An-naw'u al-awwal ma alimna bi annahu tahir, ni maji ambayo tunajua kwamba ni tahara. Famithlu hadha la ishkala fi jawazi istimalihi, mfano wa maji haya hakuna matatizo katika kufaa kuyatumia maji ambayo ni tunajua kwamba ni tahara. An-naw'u thani ma alimna najasatahu, ni maji ambayo tumejua unajisi wake. Fahadha alqismu la yajuzu isti'maluhu fi taharat, sampuli hii haijuzu kuitumia katika taharat, katika tahara zote haijuzu kutumia maji ambayo tushajua kwamba ni maji ya najisi. An-naw'u thalith ma wujida fihi dalilun yadullu ala taharatihi, ni maji ambayo imepatikana dalili inayofahamisha utahara wake. Wa wujida fihi sababun yuaddi ila najasatihi, na pia imepatikana sababu inayopelekea unajisi wake. Fahadha an-naw'u yughallabu fihi hukmu najasa, sampuli hii ya maji yughallabu fihi hukmu najasa, hushindwa ndani yake hukmu ya najisi kwamba amenajisika. Maji ambayo ma wujida fihi dalilun ala taharatihi, lakini wawujida fihi sababun yuaddi ila najasatihi, imepatikana sababu inayopelekea unajisi wa maji haya. Sasa maji haya yughallabu fihi hukmu najasa, haya maji ni najisi haya, wala yustamalu fi tahara, wala hayatumiwi katika tahara. Hiyo ni sampuli ya tatu. An-naw'u rabi alladhi yu'lamu, ni maji ambayo la yu'lamu, alladhi la yu'lamu ni maji yasiyojulikana, hal huwa tahirun au najisun, je ni tahara au ni najisi, hayajulikani. Walam tataghayyar sifatuhu, na sifa zake hazijabadilika, sifa zake hazijabadilika, rangi yake ni ile ile nyeupe, ladha yake ni ile ile, harufu yake ni ile ile, haijabadilika chochote. Fahinaidhin naqulu bi anna hadha almaa alaslu fihi annahu tahir, hapa tunasema kwamba maji haya asli ndani yake ni kwamba ni tahara. Naam, asli ndani yake ni kwamba ni tahara kwa sababu hayajabadilika. Yajuzu istimaluhu fi anwa'i taharat, inajuzu kuyatumia katika sampuli za tahara zote. Sababu gani? La ndiyo asli katika maji kwamba ni tahara. Hatukujua unajisi wake wala maji yenyewe hayajabadilika sifa zake.
Fahinaidhin naqulu bi anna hadha almaa al-aslu fihi annahu tahir. Hapa tunasema kwamba asli yake maji haya ni kwamba ni tahir, yajuzu istimaluhu fi anwa'i taharat. Thumma dhakara an-naw'a athani, kisha akataja sampuli ya pili ya vitu vya kujitaharishia, wa hiya taharatu turab, ni tahara ya mchanga. Faqala wa taharatu turab wa hiya al-far'u wal badal, tahara ya mchanga ndiyo far'i na ndiyo badal. Sababu tumesema katika maji kwamba tahara yake ndiyo asli. Tahara ya maji ndiyo asli, ama tahara ya mchanga ni far'i. Aina anta? Tahara ya mchanga ni far'i na ni badali ya tahara ya maji. Yani annahu la yajuzu lilinsani an yantakila min taharati alma'i ila taharati turab illa idha udima alma. Haijuzu kwa mtu kugura kuacha tahara ya maji akenda katika tahara ya mchanga isipokuwa yakikosekana maji. Lakini kama maji yapo, huwezi ukatumia mchanga kwa kutayamma ambapo maji yapo, haitasihi tayammumu hiyo. Fahamu? Ndio la yajuzu lilinsan an yantakila min taharati almai ila taharati turabi illa idha udima alma, sababu hii ni tahara ya far'i, ni badali ya maji. Mpaka yakosekane maji ndiyo mtu atumie mchanga. Liqaulihi ta'ala falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, msipate maji hapo ndiyo mtatayammam mchanga huo ulio tayyib, ulio safi. Thumma ba'da dhalik takallama 'anil qismi al-awwal wa huwa al-ma, kisha baada ya hapo akazungumzia ile sehemu ya kwanza ambayo ni maji. Faqassamahu ila qismain, akagawanya maji kwenye sehemu mbili, miyahun tahira tahuratun mutahhira wa miyahun najisa. Miyahun tahira tahuratun wa mutahhira, kuna maji ambayo ni tahara tahura yenye kutaharisha, mutahhira. Maun miyaun tahira, maji yaliyo tahara, tahuratun mutahhira, yenye kutaharisha kitu kingine. Yao maji yenyewe ni tahara, halafu ni mutahhira, yanataharisha kitu kingine. Wa miyahun najisa, kuna na maji ambayo ni najisa, yamenajisika. Idhan qassama almaa ila qismain, miyahun tahira wa miyahun najisa, yani miyahun tahira tahuratun mutahhira, tahura wa mutahhira bimaana wahid, wa miyahun najisa, na kuna maji ambayo ni najisa, yamenajisika. Wa jumhuru alfuqaha yarawna taqsima almiyahi ila thalathati anwa, kundi la maulamaa wa fiqhi wanaona kwamba maji yanagawanyika kwenye sampuli tatu: miyahun tahira wa tahura wa najisa. Kuna maji ambayo ni tahara na kuna maji yenye kutaharisha na kuna maji yenye kunajisika. Tamam, sampuli tatu hizo. Fayaqulun bi anna at-tahira hiya almutaghayyiratu bi amrin tahir, wanasema maji yale yaliyo tahara ni yenye kubadilika kwa kitu kilicho tahara. Haya yanaitwa tahira, miyahun tahira. Tafahamu? Kwa mfano maji ya ukwaju yametiwa kitu kilicho tahara ni ukwaju, yale ni tahira, ni tahara. Sasa yale mutahira ya tahura ni yale ambayo yanataharisha kitu kingine, mutahira. Shafahamu? Na kuna maun najisa, sampuli tatu kwa mafukaha. Lakini ya Sheikh As-Sa'di amegawanya kwenye sehemu mbili tu. Haya ya tahira akayaita tahura wa mutahira, halafu na najisa. Sawa sawa? Naam. Yaqul wal muallifu Ikhtara taqsima almiyahi ila hadhaini alqismaini, lakini mtungaji wa kitabu wa Sheikh Saidi yeye amekhitari kugawanya maji kwenye sehemu mbili peke yake. Ni zipi alizozigawanya muallif? Mwanzo hiyo ni mau najisa. Haya, mau najisa, aiwa, na tahira, miyah tahira, tahura wa mutahhira. Miyahun tahira, tahura, mutahhira. Yeye amefanya hii ni sampuli moja, sawa? Tayeb. Aqsamu almiyah, qawluhu fa amma alma'u alladhi yutatahharu bihi, ama maji ambayo hutaharishiwa, fa kullu ma'in ghairi mutaghayyirin bin najasa, ni kila maji yasiyobadilika kwa najisi. Fa amma alma'u ay alladhi yutatahharu bihi fa kullu ma'in ghairi mutaghayyirin bin najasa, ni kila maji yasiyobadilika kwa najisi. Fama lam yataghayyar bin najasa fa innahu ma'un tahurun yutatahharu bihi minan najasat, kila maji ambayo hayajabadilika kwa najisi, hayo ni maji yenye kutoharisha, hutoharishiwa najisi. Wazi? Naam. Idhan yutataharu bihi minan najasat wa min anwa'i al-ahdath, pia hutoharishiwa na sampuli za hadath zote mbili. Hadath ni zipi? Ni zipi hadath? Azitaja mbili. Aiywa, hadath kubwa na ndogo. Hadath kubwa na ndogo. Hadath ndogo ni ipi Muhammad? Kama mkojo na haja kubwa. Na hadath kubwa. Tayib. Yani hadath ndogo ni kutokuwa na udhu, labda wakusudia hivyo eh? Aiyo, kutokuwa na udhu, kwamba mtu hana udhu ni kwamba ana hadathi ndogo, na hadathi kubwa ni janaba na hedhi na nifas. Idhan hadha alma'u yutatahharu bihi min an-najasat wa min anwa'i al-ahdath. Qala ash-sharih wa dhahiru kalami al-muallif anna an-najasata la tuzalu illa bil-ma'. Dhahiri ya maneno ya mtungaji wa kitabu hiki ni kwamba najisi haziondoshwi isipokuwa kwa maji. Liqaulihi fa innahu yutatahharu bihi minan najasat, kwani hutaharishiwa najisi kwa maji haya. Hii inamaanisha kwamba najisi haziondoshi isipokuwa kwa maji. Waliqaulihi ba'da dhalik famata wujida alma'u almadhkuru wajaba isti'maluhu fi taharati kulliha, popote atakapopatikana maji haya yaliyotajwa ni lazima kuyatumia katika tahara zote. Walqaulu thani fi hadhihi almas'ala, kauli ya pili katika mas'ala haya, anna maqsuda ash-shari' izalatu an-najasa, makusudio ya shari' mtume ni kuondosha najisi. Fa idha zalat an-najasatu bi ayi tariqa au wasila fa inna al-faqiha yahkumu bihusuli at-tahara wa zawali hukmi an-najasa. Yakulu, ikiondoka najisi kwa njia yoyote na kwa kitu chochote, alfaqih mwenye fiqhi anahukumu kupatikana tahara na kuondoka hukumu ya najisi kwa kitu chochote. Kitu chochote kinachoondosha najisi inahukumiwa kwamba najisi imeondoka na kile kitu ni tahara. Mithalu dhalik, qala idha kanat hunaka aniya au suyufun qad ta'atharat bin najasa wa wujida fiha dima'un mathala, ikiwa kuna vyombo au panga ambazo zimeathirika kwa najisi, wa wujida fiha dima'un mathala, zikapatikana damu katika vyombo hivyo kwa mfano, Fa idha uzilat an-najasatu bi khirqatin wa nahwiha wa lam yabqa laha atharun fa innahu yuhkamu bi taharati hadhihi al-aniya. Tafahamu? Zikiondoshwa hizo najisi kwa kitambaa kwa mfano na mfano wake, na haikubakia athari yoyote ya najisi hiyo, fa innahu yuhkamu bitaharati hadhihi al-aniya, hapo hukumiwa utahara wa vyombo hivi, sababu najisi imeshaondoka. Sawa? Najisi imeshaondoka. Walau lam tughsal bilma, hata kama havikuoshwa kwa maji hivi vyombo, maadam najisi imeondoka tayari vyombo hivi ni tahara. Wazi? Hii ni kauli ya pili. Walaalla alqawla bidhalika aula min alqawli alladhi ikhtarahu almuallif. Yaqulu sharih, pengine kauli hii ya mwisho ni aula kuliko kauli aliyoikhitari muallif kwamba ni lazima ni maji peke yake yanaondosha najisi. Hamjafahamu? Mshafahamu? Tayeb. Lianna maqsuda ash-shari' izalatu an-najasa, maksudio ya shari mtume ni kuondoshwa hii najisi. Sasa najisi ikiondoka kwa kitu chochote tayari kile chombo kinahesabiwa ni tahara, au kile kitu kilichonajisika ikiondosha ile najisi kwa kitu chochote inahesabiwa ni tahara kile kitu, si lazima kuondosha kwa maji. Sawa sawa. Asema sharih, la'alla hadha alqawla aula min alqawli alladhi ikhtarahu almuallif. Ma alqawlu alladhi ikhtarahu almuallif ya Ahmad? Ni kauli gani aliyoikhtari muallif? Hiyo ndio aliyoikhtari muallif. Una hakika? Una hakika au ramyan bil ghaib? Kauli gani aliyoikhtari muallif? Kwamba ni maji peke yake. Ni maji peke yake kwamba ndio yanaondosha najisi. Tayib, qawluhu wa min alhadath alakbar. Qawlu ya muallif wa min alhadath alakbar, almuradu bilhadath alakbar aljanaba wa ma ulhiqa biha, ni janaba na kilichoingizwa na hiyo janaba, kama hiyo hedhi, nifas. Wasayati tafsilu ahkami alhadath alakbar wa asbabihi, utakuja upambanuzi wa hukumu za hadathi kubwa na sababu zake. Qawluhu wal hadath al-asghar, wal hadath al-asghar almuradu bihi ma yujibu alwudhu'a, ni kila kitu kinachowajibisha kutawadha ndiyo hadathi ndogo. Kullu ma yujibu alwudhu, ni kila kinachowajibisha kutawadha, hiyo ndiyo hadathi ndogo. Sawaun nazala minas samaa au nabaa minal ardhi, hayo maji ni sawa yalishuka kutoka mbinguni au yalichembuka kutoka ardhini. Ay yajuzu rafu al-ahdathi bilma'i al-baqi ala asli khilqatihi, inajuzu kuondosha hadath kwa maji yaliyobakia katika asli ya umbile lake. Sawaun kana dhalika alma'u qad nazala minas samaa au nabaa minal ardhi, ni sawa maji hayo yalishuka kutoka mbinguni au yalichembuka ardhini. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala alma'u tahurun la yunajjisuhu shay, maji ni yenye kutoharisha, hakiyanajisishi maji hayo kitu chochote. La yunajjisuhu shay. Wa min anwa'i almiyahi at-tahira aidan miyahu albihar, na katika sampuli za hayo maji yaliyotahara ni maji ya bahari. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam suila an ma'il bahri faqala huwa at-tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. Mtume aliuliziwa kuhusu maji ya bahari akasema huwa at-tahuru ma'uhu, bahari ni ile ambaye maji yake ni yenye kutoharisha. Urefu wa hadithi ni kwamba masahaba walimuuliza Mtume akamwambia, inna narkabul bahra, sisi twasafiri baharini na hatuna maji ya kutosha, tulionao ni maji ya kunywa tu.
Hatuna maji ya kutosha. Je, tunaweza kutawadha kwa maji ya bahari? Mtume akajibu, huwa tahuru mauhu alhillu maitatuhu, bahari maji yake ni yenye kutoharisha na mfu wake ni halali. Mfu wa baharini ni halali, yani wale samaki wa baharini, sio mbuzi akifa baharini ni halali. Mfahamu eh? Qauluhu au taghayyara bi shay'in tahir, au yalibadilika hayo maji kwa kitu kilichotahara. Fa innahu idha taghayyara alma'u bi shay'in tahirin falam yaslubhu isma alma'i fa innahu yajuzu alwudhu'u bihi ala sahihi min aqwali ahli alilm kama taqaddam. Au yakibadilika kwa kitu kilichotahara, yakulu maji yakibadilika kwa kitu chochote kilichotahara, halafu kile kitu hakikuondoa jina la maji, falam yaslubhu isma almai, kile kitu hakikuondoa lile jina lake, fa innahu yajuzu alwudhu bihi, inajuzu kutawadha kwa maji hayo, ala sahihi min aqwali ahli ilmi, kwa kauli sahihi katika aqwali za ahli ilmi kama taqaddama. Au baqiya ala khilqatihi, au yakibakia katika umbile lake yale maji, falam yataghayyar minhu shay'un, hakikubadilika kitu chochote katika maji yale, pia maji hayo yajuzu tatahuru bihi. Qala famata wujida alma'u almadhkur, popote atapopatikana maji hayo yaliyotajwa, wa huwa alma'u tahir, nayo ni yale maji yaliyotahara, wajaba isti'maluhu fi taharati kulliha, ni wajibu kuyatumia katika tahara yote, wa hususan rafa'a al-ahdath, hasa hasa kuondosha hizi hadathi ndogo na kubwa. Walam yajuz lilinsani an yantaqila ila tayammumi liqawlihi ta'ala falam tajidu ma'an fatayammamu sa'ida, haijuzu kwa mtu kugura kwenda kwenye kutayammam kama maji yapo, liqaulihi ta'ala falam tajidu ma'an fatayammamu sa'ida wa in kuntum ala safar, sio bidayatul aya, aywa, wa in kuntum ala safar wala falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Fadalla hadha ala annahu idha wujida alma'u wajaba isti'maluhu. Hii dalili inafahamisha kwamba maji yakipatikana ni lazima kuyatumia maji. Wakala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-salah faghsilu wujuhakum ila akhir hadhihi al-aya wala yakunu al-ghuslu illa bilma, haiwi kuoga isipokuwa kwa maji. Kuosha osheni nyuso zenu. Wala yakunu al-ghuslu illa bilma, haiwi kuosha nyuso isipokuwa kwa maji. Thumma dhakara almuallifu an-naw'a athani min anwa'i al-miyah, kisha mtungaji akataja sampuli ya pili katika sampuli za maji. Faqal fa in kana al-ma'u mutaghayyiran launuhu au ta'muhu au rihuhu binajasa, ikiwa maji ni yenye kubadilika rangi yake au ladha yake au harufu yake imebadilika kwa najisi, fahuwa najisun, maji hayo ni najisi. Fa in kana alma'u mutaghayyiran launuhu au ta'muhu au rihuhu binajasa fahuwa najis, maji yakiwa ni yenye kubadilika rangi yake au ladha yake au harufu yake imebadilika kwa najisi, maji hayo ni najisi. La yahillu istimaluhu, si halali kuyatumia. Waqad hukiya ijma'u ulama ala anna almaa idha taghayyara binajasa fa innahu najisun. Imenukuliwa ijmaa ya maulama kwamba maji yakibadilika kwa najisi, maji hayo ni najisi, hayafai kuyatumia. La yajuzu istimaluhu fi shay'in min at-taharat, Haifai kuyatumia katika kitu chochote katika tahara. Wawarada fi dhalika hadithun, imekuja katika jambo hilo hadith, wa huwa qawluhu sallam innal ma'a la yunajjisuhu shay'un illa ma ghalaba ala rihihi au ta'mihi au launihi, lakinahu hadithun dhaifu al-isnad, hadithi hii ni dhaifu isnadi yake. Wa idha wujida al-ijma'u fa innahu yakfi, lakini ijma' ikipatikana ya maulama inatosha. Kwa hiyo maji yakinajisika ni kwamba maji hayo haifai kuyatumia. Wayustadallu bihi liannahu min adillati sharia, hutolewa dalili kwa hadithi hiyo kwa sababu ni katika dalili za kisheria. Qauluhu wala yathuru ay alma'u almutanajjisu, maji yenye kunajisika hayatahariki, illa idha zala taghayyuruhu binazhin au ghairihi. Nasema isipokuwa kukiondoka kule kubadilika kwake, binazhin, kwa kutia kitu au jambo jingine, kuondosha kile kitu halafu yakabaki katika asli yake yale maji. Wala yajuzu wala yatuhuru alma'u almutanajjisu, hayatahariki maji yenye kunajisika, illa idha zala taghayyuruhu, isipokuwa kukiondoka kule kubadilika kwake, binazhin au ghairihi, yani annahu yumkinu tathiru alma'i najis biizalati najasa min dhalika alma, inawezekana kutaharika maji yenye kunajisika kwa kuondosha ile najisi katika maji hayo, liyauda almau ila aslihi sabiq, yale maji yakarudi kwenye asli yake ile ile iliyotangulia. Watazula at-taghayyuratu allati hasalat alayhi min athari najasa, yakaondoka yale mabadiliko yaliyopatikana kwa athari ya ile najisi, pengine yalikuwa ni machache ukayazidisha yakawa mengi, ikaondoka ile harufu, yakabaki katika asili yake, yale maji yanakuwa ni tahara. Ushafahamu? Qala at-tayammum qawluhu fa in udima al-ma'u, maji yakikosekana. Idha udima al-ma'u, maji yakikosekana, au tadarrara al-insanu biistimalihi, au mtu akipata madhara kuyatumia maji, alikuwa ni mgonjwa anapata madhara kwa kutumia maji, fa innahu hinaidhin yajuzu an yantakila ila tayammum, hapo inajuzu sasa kugura kwenye kutayammam kwa mchanga. Hapo sasa atatayammam kwa mchanga ikiwa hakuna maji au yapo lakini ana maradhi, akitumia maji atapata madhara. Sawa, hapo yantakilu ila atayammum biturab. Wa adamu almai bi alla yajida alinsanu maa, adamu almai ni ile mtu kutopata maji, mtu kutopata maji ndiyo adamu alma. Ama idha kana almar'u wajidan lilma, ama mtu akiwa ni mwenye kuyapata maji, walau kana fi dhalika ba'dhu alamal, japo kuwa katika hilo kuna baadhi ya kazi fulani ndiyo ayapate, imma bijalbi alma'i min albi'r, ima kwa kutoa maji katika kisima, yabidi atafute ndoo atie kamba, wa imma bilintiqali min makani linsani ila makanin akhar, na ima mtu kugura katika mahali alipo ende mahali pengine, kama fi asrina alhadir, kama ilivyo katika zama zetu za sasa, biwujudi hadhi sayarat, patikana hizi gari, waweza kutoka hapa ukenda kuitwa nini kule, ukaenda ukachukua maji, watu wakaja wakatawadha, gari zipo. Fa inna yaqul wa imma bilintiqali min makani linsani ila makanin akhar kama fi asrina alhadir biwujudi hadhihi sayarat, fa inna almar'a yatamakkanu min istimalihi liwujudi alma'i an qurbin, mtu anamakinika kuyatumia maji kwa sababu yanapatikana maji kwa ukaribu tu. Wala yashuqu intiqalu linsani bihadhihi alalat Ila makani wujudi alma, si uzito mtu kugura kwa vyombo hivi kwenda kwenye mahali pa kupatikana maji. Kuna mapikipiki waweza ukabebea maji, kuna magari, hakuna uzito. Fahinaidhin la yajuzu lilinsani an ya'dila ila tayammum, hapo haifai mtu kuacha maji akienda kwenye tayammum, sababu bado yapo. Ama idha adima alma, ama akikosa maji, wa adima wasilatahu, akakosa hiyo njia ya kupatia maji, fayajuzu lahu an yantakila ila tayammum, hapo yajuzu sasa kugura kwenye kutayammum. Hakuna maji Kongowea nzima, sijui Nyali nzima hii, na hana usafiri wowote wa kutafutia maji, hapo sasa atatayammum. Qauluhu au tadarrara linsanu biistimalihi limarad, au anapata madhara mtu kwa kuyatumia maji, limaradhin, kwa sababu ya maradhi. Alhalatu thaniya lijawazi tayammum, hii ni hali ya pili ya kujuzu kutayammam kwa mchanga. Idha tadarrara linsanu biistimali lma, mtu akipata madhara kwa kutumia maji, sawaun kana limaradhin, kama ni sawa ilikuwa ni kwa maradhi, kama mbihi hasasia, kama mtu ambaye ana hasasia, labda akitawadha kwa maji tayari mafua yatapanda, hawezi hata kusema. Yani idha staamala almaa athara ala jildihi, au akitumia maji yataathiri ngozi yake, pengine akitumia maji anajikuna, anatoka vipele. Wa asbaha mutaalliman minhu, na anakuwa ni mwenye kupata machungu kwa maji hayo. Au kana almaradhu yazidu bisababi alma, au yale maradhi yanazidi kwa sababu ya maji. Kama mbihi huruq, kama ambaye ana huruku, ana vidonda, ameteketea. Sasa huyu akitumia maji vidonda vitazidi vile, hapo ni udhuru, anatumia mchanga. Qauluhu au hajatin ila alma, au ana haja ya maji. Hadha huwa alhalu thalith lijawazi tayammum, hii ni hali ya tatu ya kujuzu tayammum. Idha kana hunaka hajatun ila alma, ikiwa kuna mahitaji ya maji, maji yenyewe ni kidogo. Kama kana indahu maun qalil, kama ambaye ana maji kidogo, yahtaju ilayhi fi shurbihi au fi tabkhi taamihi, maji hayo kidogo anayahitajia katika kunywa kwake au kupikia chakula chake, au fi saqi bahaimihi, au katika kuwapa maji wanyama wake. Ana maji machache tu ya kuwapa wanyama. Hapa adala ay taraka alwudhu'a, atawacha kutawadha kwa maji. Wantakala fi kulli ma taqaddama ila tayammum, hapo atagura katika hayo yote yaliyotangulia, ende kwenye kutayammam kwa mchanga. Walmuradu bitayammum qasdu as-sa'idi at-tayyib min ajli raf'i al-ahdathi raf'an muaqqata, ni kusudia mchanga ulio tayyib kwa ajili ya kuondosha hadath, kuondosha kwa kuweka wakati. Yakipatikana maji tu anawacha kutumia ule mchanga. Wazi eh? Hii sharhi ya tayammum kidogo ni ndefu, nifikiri tutafikia kwenye nawaqidul wudhu hapo, lakini الشارح ما شاء الله شرح في التيمم حوالي 5 صفحات أو 4 صفحات في التيمم. فنقف هنا ونبدأ قوله فينوي الطهارة، فينوي الطهارة بالتيمم. إن شاء الله نبدأ من هنا يوم السبت، والله أعلم.